Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chako cha darsa ya Bulughul Marami. Leo wakati kama huu hapa hapa Kishki TV. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kusoma hadithi nambari 189 kwa kutizama mfululizo na mlolongo wa hadithi kuanzia mwanzo wa kitabu hichi. Tusome wote ndugu mtazamaji hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yusalli ar-rajulu mukhtasiran. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslimin wa ma'nahu an yaj'ala yadahu ala khasiratihi. Wa fil Bukhari an Aisha anna dhalika fi'lu al-yahudi fi salatihim. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah amwie radhi, anasema amekataza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, kuswali mtu na ile hali ameshikilia kiuno chake. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim na matamshi ya Muslim, na maana yake kujalia mtu mikono yake kwenye kiuno chake. Wa fil Bukhari an Aisha, na hadithi iliyo kwa Bukhari na Aisha ameipokea, hanna dhalika fi'lu lyahudi fi salatihim, kitendo cha kushika kiuno wakati uko ndani ya swala ni kitendo cha Mayahudi katika swala zao. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, mukhtasiran ismu fa'ilun min al-ikhtisar, yani wad'an yadahu ala khasiratihi, ni kuweka mikono kiunoni, au yadaihi ala khasirataihi, au mikono yake miwili kwenye kiuno chake. Tayib. Wal khasira min al-insani hiya ma baina al-waraki, na khasira kwa mtu ni sehemu iliyo baina ya kiuno, wa asfali al-adhla'i, na chini ya mbavu zile za chini. Wa huma khasiratan, na hizi sehemu zinaitwa khasiratan. Mafunzo tunayoipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahai an yusalli almusalli wadhi'an yadahu ala khasiratihi, mtu kuweka mkono kiuno chake, kiunoni mwake, wa hiya ma baina rasi alwarki, ni juu ya kiuno, wa asfali dhila, na chini ya mbavu. Alhikmatu fi nahyi huwa alibtiada an mushabahati alyahud, hekima ya kukatazwa hapa ni kutokujifananiza na Mayahudi. Fa innahum yadhauna aydiyahum ala khawasirihim fi salah, kwani kitendo hichi wanaweka mikono yao wao wanaweka mikono yao kwenye viuno vyao wakati wanafanya ibada ya sala zao. Na imesemwa alhikmatu anna fi'la almutakabbirin, imesemwa pia hukumu, hikma nyingine, kuweka mikono juu ya kiuno kidogo au kiunoni ni kitendo cha watu wenye kiburi. Wala munafatu fa inna min tabi'ati alyahudi alkibru, na hii haipingani na maana ya mwanzo, kwani katika matendo ya Mayahudi miongoni mwa tabia zao ni kiburi. Wahtiqari nnas, na pia kuwaona watu wengine ni watu duni. Wala yarauna shab'an, wala hawaoni shab'an wala jinsan afdal minhum, hawaoni Kuwa kuna watu na kuna jinsi ya watu au aina ya watu ni bora kama wao, hawaoni kwamba kuna yote anaweza kuwa bora kuliko wao. Fahum yaquluna innahum sha'bullahi almukhtar, wao wanaona kwamba hiyo ni jamii ya Allah iliyoteuliwa, wale wengine wote hawajateuliwa na Allah. Haya ni maneno ambayo yako katika upeo mkubwa katika kibri. Almatlubu fi salati alkhushu' walkhudu', kinachotakikana katika swala ni unyenyekevu na kuhisi udhalili. Lianna almusalli waqif baina yaday llahi ta'ala, kwani mwenye kuswali amesimama mbele ya Allah, mutadhallilan, mwenye kudhalilika, baidan an sifati almutakabbirina wa simatihim, na anatakikana ajiweke mbali na sifa na alama za wenye kiburi. Alwajibu albu'd an mushabahati ahli dalal, kilicho cha wajibu kwa mja ni kujiweka mbali na kujifananiza na watu wa potevu, siwa sawaan kana hadha tashabuhu mimma yukhrij min almilla, iwe ni katika vile kujifananiza kwao na wao, kujifananiza kwako na wao, iwe ni katika vile vitu ambavyo vitakutoka katika Uislamu, au kana yufdhi ila almaasiya, au kujifananiza ambako kutapelekea kuwa wewe umefanya maasi ya kiburi. Fa inna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwani atakayejifananiza na watu anahukumiwa kwamba yuko nao. Jumhurul ulama hamalu an-nahyi an tanzih, jumhur, jopo kubwa la wanachuoni wameona kwamba katazo lililokuja katika hadithi hii ni kwa ajili ya kuleta kutakasa ambako hakutopelekea kwenye haramu. Amin haulai alhanabila, na miongoni mwa hao wanawachuoni walionelea kwamba hii ni katazo la tanzihi sio liltahrim, ni wanawachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Qalu liannahu la yaudu ala salati bibutulani, kwa sababu kitendo hichi hakipelekei swala kuharibika. Wa hadha mahmalin wajihi ma lam yaksud almukhtasir at-tashbihi bilyahudi au almutakabbirin. Na namna hii, maana hii ni sahihi kama huyu mwenye kufanya hivi, mwenye kushika kiuno chake hajakusudia kwa kujifananiza na Mayahudi au na kuwa na kiburi, fayakunu haraman. Hapo sasa ikitakapojifananiza na Mayahudi au atakapokuwa amefanya kwa kiburi, hapa sasa ndio itakuwa ni haramu. Ndugu mtazamaji, hebu tuende kusoma hadithi nyingine insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: idha qaddama al-asha, idha quddima al-asha fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghriba, muttafaqun alayhi. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hakika mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema, kikitengwa chakula cha jioni, anzeni na chakula kabla ya kuswali swala ya maghribi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Mafunzo gani tunapata katika hadithi hii? Idha kana waqtu salatu al-maghrib, itapoingia waktu salati al-maghribi, wakati wa sala ya maghribi, waqad quddima ta'amu al-asha, na tayari kimeshatengwa chakula cha jioni, wanufusu mutashawiqa ilaihi, na nafsi zimeshatamani na kutaka kukila kile chakula. Fa innal afdala huwa taqdimu ta'am qabla adai salat, kilicho bora hapa kati ya chakula na kuswali ni kutanguliza kula kwanza kabla ya kuanza kuswali. Qala ba'dhu almalikia, wamesema baadhi ya wanachuoni wa madhhabu ya Imam Maliki, yambaghi an yuammima hadha alhukm, yapaswa kujumuishwa na kuifanya hukumu hii ienee, wala yahusu salata duna salati, na wala haihusu swala ya maghribi pasipo ya isha wala alfajiri wala dhuhuri wala alasiri, bali swala zote zitaingia. Wa anna dhalika qad warada fi salati almaghribi, na dalili imetaja swala ya maghrib, falaisa fihi ma yaktadhi alhasri fiha, wala hamna kinachoonesha kwamba iliyo kinachotakikana kuzingatiwa hapa ni swala ya maghribi tu ndio ambayo inahusu. Kama endapo chakula kimetengwa na una njaa, unatakikana uache kuswali ule kwanza.
Bali hukumu hii inajumuisha swala zote, hata kama ni ya dhuhuri, hata kama ni alasiri, hata kama ni isha, hata kama ni subuh. Alhikmatu fi hadha, na hikma ya kufanya kutangulizwa chakula kabla ya sala, huwa anna almatluba fi salati hudhuru alqalbi, ni kile kinachotakikana katika swala ni wewe uswali na ile hali moyo uko na ile swala. Walhajatu ila taami tushghilu albal, na mtu kuwa anahitajia kula na njaa inamuuma na kiu kimempata, itamshughulisha akili yake na moyo wake. Watahulu duna alkhushu'i fi sala, na hapa sasa njaa itakuwa imezuia khushu'i yake na swala yake. Fafuddila taqdimu al-akl ala dukhuli sala, imefadhilishwa au imetangulizwa kutanguliza kula kunako na swala. Utatakiwa utangulize ule kwanza, ndipo uingie katika swala na ile hali hufikirii kitu chochote. Lituadda as-sala birahati albali, ili uitekeleze swala au itekelezwe swala na ile hali akili imetulizana, wa hudhuru alqalb, na moyo uko hadhiri. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji, yukhadhu minhu ibadu kullu ma yushghilu nafsi ani sala, sio tu kuhisi njaa, kuhisi kunywa ndio ambako kutakufanya unatakikana ule kwanza ndio uswali. Kumradhi, sio tu hilo peke yake, chochote ambacho kitashughulisha akili kitakufanya wewe moyo usiwe umetulia, basi unatakikana ujiepushe wakati wa swala, usikifanye na ile hali umeshughulishwa na hicho kitu. Wayulhi alqalbi an istihdari maani sala, chochote kitakachopumbaza moyo na kuwa na kuyafuatilia maana ya mambo ya swala, min alqiraa wal adhkar, kufuatilia kisomo chako na adhkari zako, watanaquli fiha min rukunin ila rukunin akhar, na vile vihamo vya swala kwenda kwenye kutoka katika nguzo kwenda katika nguzo nyingine. Kukiwa na kitu chochote kitakachokushughulisha na hivi vitu, basi unatakikana ima uviache hivyo vitu au uvifanye hivyo vitu alafu kisha ndipo uswali. Jumhurul ulama hamalu taqdima taami ala sala, kundi kubwa la wanachuoni wamechukulia kutanguliza chakula kunako na swala ala nadbi, kwamba hii kutanguliza ni sunna, wa huwa rajih, na hii ndio kauli sahihi. Ama dhahiriya, ama wanachuoni wa madhhabu ya Abu Daudi Dhahiri, wao wanasema fahamaluhu ala alwujubi, amri iliyokuja hapa fabda'u bihi qabla an tusallu almaghriba, hii ni wajibu. Falam yusahihu salata fi hadhihi alhala amalan bidhahir, hawajaisahihisha swala kwa maana wao wanaona ukiswali swala itakuwa si sahihi. Idha dhaqa waqtu sala almaktuba, wakati ukibaki kuwa ni mfinyu wa sala ya fardhi, bihaithu law qudima taamu la kharaja waqtuha, kiasi na kwa namna ambayo lau ukatanguliza kula kwanza kabla ya kuswali, wakati wa swala utakuwa umetoweka. Kwa mfano swala ya maghribi na wakati mdogo sana, fajumhuru ulama ala taqdimi sala muhafadhatan ala alwaqti, kundi kubwa la wanaochuoni wanaona kwamba hapa kinachopaswa kwa wakati huu wa maghribi, kama utakaa wewe ule na wakati jua limeshazama, wewe itakukuta muda utatoweka, bado hujamaliza kula na bado hujaswali, na hicho kitendo cha kupitisha swala kwenye wakati wake kitakuwa ni makosa. Unatakikana uswali kwanza ndipo ule, kwani swala ina wakati wake. Ama alladhina aujabu alkhushu'a fi sala, ama wale waliosema kwamba khushu' ni wajibu, fainahum aujabu taqdima ta'ami ala sala, hao wameona kwamba kama wakati hata swala imebaki kuwa ni ina wakati mdogo, muda unakaribia kutoweka, muda wa kuwa huyu mtu ana njaa na akili yake haitokuwa na unyenyekevu katika swala, basi itampasa yeye ale kwanza, alafu kisha ndipo atakuja kuswali hata kama wakati umeshamalizika. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko alafu kisha tutarejea tena.
Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, hadha alkhilafu fima idha kanat an-nafsu muhtajatun litaam. Tofauti hii ni kutokamana na kwamba nafsi itakapokuwa inahitajia chakula, wa mutaaliqatun bihi, na moyo umefungamana na kile chakula, kwa maana fikira zote ziko katika chakula. Ama ma adami alhajati ilayhi, ama kama haja haipo, kwa maana ya kuwa njaa sio kali na wala ukiingia katika swala haitokufanya wewe uwe akili inarudi rudi kwenye chakula. Wa inama hahana waktu wajibata adia, imefika wakati wa chakula cha kawaida tu ambacho hauko katika hali ya njaa kali. Fasalatu waljamaatu laha muqaddamatun ala dhalik, swala hapa na kwenda jamaa itatangulizwa na wala haitopaswa wewe ule kwanza ndio uende kuswali, bali unatakana uswali ndipo urudi uje ule. Ala annahu la yambaghi an yaj'ala waqtu ta'amihi, na hapo sasa haitokupasa wewe wakati wa swala ndio ufanye ndio wakati wa kula, au waktu manamihi mau'idan liwaqti sala, au wewe wakati wa adhana ndio sasa kwanza unaanza kulala kwa kuona kwamba sasa akili simeshughulishwa, sitokuwa na utulivu na usingizi. Hapana. Ala annahu wa yufawitu sala awwal waqtihi wa awwal waqtiha, ukaikosesha swala mwanzoni mwa wakati wake, haipasi kufanya hivyo. Liajili mawaidihi arratbiya fi aklihi wa manamihi, eti kwa ajili ya miadi yako ya wewe binafsi, mambo yako binafsi ambao unajipangia mwenyewe, ikiwa ni wakati wa kula yako, wakati wa kulala kwako, haya mambo unaweza ukajipangia mwenyewe, hupaswi kuchelewesha swala kwa sababu ya mambo yako binafsi. Qala fi raud, imesema katika raud wa hashiyatihi, wa yukrahu dukhulihi fi sala, inachukiza kuingia kwake katika swala, idha kana bihadharati taami yashtahihi, itakapokuwa imeshatengwa chakula ambacho ana hamu nacho. Wa dhahiru ibaratihim in lam tuttaq nafsihi ilayhi, pale ambapo haijahofiwa nafsi yake juu yake. Fa innahu yabda'u bisala min ghairi karahia, hapo sasa ataanza kuswali pasipo kuwa na umakuruhu wowote. Some hadithi inayofuata alafu kisha tafafanua tena. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ahadukum fi salati fala yamsah al-hasa fa inna rahmata tuwajihuhu. Rawahu al-khamsatu biisnadin sahih wa zada Ahmadu wahidatan au da' wa fi sahih an Ma'qabi nahwuhu bighairi ta'lilin. Kutoka kwa Abi Dharri, Allah mwiradhi anasema, au Allah mridhi anasema Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, atakaposimama mmoja wenu katika swala na asifute mchanga katika kichwa chake au uso wake, kwani rahma za Allah zinamwelekea. Ameipokea Al-Khamsa kwa isnadi iliyo sahihi. Na kisha akasema daraja la hadithi hii amesema muallif isnaduhu sahih faqad rawa al-khamsa bi isnadin sahih, imepokelewa kwa sanadi iliyo sahihi. Wa amma ziyadatu fa inna rahmat tuwajihuhu, ama neno rahma zinamwelekea, fa fi sanadihi Abul Ahwas, kuna mtu anaitwa Abul Ahwas. Qala al-Albani, al-Albani asema lam yuwathiqahu siwa Ibn Hibban, hakuna mwanachuoni aliyompa hukumu ya thiqa isipokuwa Ibn Hibban. Falam tathbutu adalatihi wa hifdhihi, hapaja thibiti kuwa yeye ni adil na dhabit katika hifdhi yake. Maana ya maneno mageni, almashu huwa an yamurra yadahu ala shay, ni kupitisha mkono wake kwenye kitu. Lidhhabi ma alayhi min athari turab, Ili kuondosha kile kilichopo juu yake katika athari ya udongo, au ma'in au majin wa nahwu dhalik, mfano wa hivyo. Qala fil misbah, imesema katika Misbah, masahtu shay mashan, nimefuta kitu kukifuta, marartu alayhi liyadu, nimepitisha mkono. Alhasa daqaiqu turab, ni ile vichangachanga, alaliqi bimawadhi sujud, vilivyofungamana au vilivyodondoka katika maeneo ya kusujudu. Wataqayyid bilhasa, na hapa vimetajwa hasa, kharaja makhraj alghalib, ni kuwekwa sehemu ya asilimia nyingi, kwa sababu mara nyingi kinacho kugusa usoni na kugandana wakati unaswali huwa ni vimchanga mchanga, asilimia kubwa ndo huwa hivyo. Inawezekana ikawa ni karatasi, inawezekana ikawa ni nyuzi, inawezekana ikawa ni vitakataka, vyovyote itakavyokuwa, lakini imetajwa hasa, lakini inamaanisha chochote ambacho kitagandana katika uso wake wakati unaswali. Likaunihi kana alghalib ala mawdhi sujudihim min al-ardh, kwa sababu asilimia kubwa mara nyingi walikuwa wanaswali chini, walikuwa wanaswali hapasipokuwa na matandiko, na misikiti yao ilikuwa haijawekewa sakafu za tiles au za simenti, mfano wa vitu kama hivyo, tarazo mfano, bali palikuwa na machangarawe au michanga ya kawaida. Kwa hiyo wakisha sujudu lazima paji la uso litakuwa na mchanga. Arrahma masdaru rahima yarhamu rahmatan wa marhamatun, warahmatu hiya alafu walghufran. Rahma hapa ni kusamehewa na kufutiwa. Fa inna rahmata tuwajihuhu, maana yake ta'lilu fi nahyi anil mashi, ni sababu iliyoelezewa kunako na kutokufuta. Li alla yashghila khatirahu an sababi rahma, ili asishughulisha akili yake kunako na rahma. Tuwajihu tukabiluhu, inayemwelekea. Walmuradu anna rahmata tanzilu alayhi, na kinachokusudiwa hapa rahma zinamshukia, watukbilu ilayhi, na vinakuja kwa upande wake wa mbele. Sasa mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii, yukrahu lilmusalli an yamsaha al-asa al-aliqi bimawadhi'i sujudi min badanihi, ni makuruhu kwa mwenye kuswali kufuta changarawe, mchanga mchanga ambao unakuwa unagandana katika maeneo ya kusujudu mwilini mwake. Kama yukrah, na kama ambavyo inachukiza, an yamsaha maudhi'a sujudihi, kufuta sehemu yake ya kusujudia, min al-ardhi, ardhini, sehemu ambako utaenda kusujudu ardhini pale ukafuta. Fa in kana la budda min taswihi maudhi'a sujudi faliyakun marratan wahida, na kama haitakuwa haina budi kufanya hivyo, taswiyatin, kusawazisha ili usichomwe chomwe labda na vitu, itakuwa inatakikana kitendo hicho kifanyike mara moja, lakini tofauti na hapo itakuwa inachukiza. Alhikmatu fi hadha, hekima ya kukataza jambo hili, huwa majaa fil hadithi, ni kile kilichotajwa katika hadithi, min anna rahma, ya kuwa rahma za Allah tabaraka wa taala takunu tilqa wajhi, zinatoka upande huo wa mbele. Fa fi hadhihi turba, kutoka katika ule udongo, allati aliqati biwajhihi min athari sujud, udongo ambao umegandana katika uso wake kutokamana na athari ya kusujudu. Kwa rahma zinakujia kupitia sehemu hii. Watakunu fi maudhi sujud, na inakuwa kupitia sehemu ya kusujudia kwake, alladhi dhakara Allahu ta'ala fihi wasabahahu indahu, katika sijida aliyomtaja Allah ndani yake, na paji la uso ambalo alikuwa limegusa ardhi wakati anamtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zile rahma zinakuelekea kupitia hii sehemu, kwa hiyo hutakiwi kufuta. Na hikma nyingine wamesema khashyatul ba'thi almudhi ila al-ikhlali bisala, khashyatu al-abath almufdhi ila al-ikhlali bisala, ni kuhofiwa kupelekea kufanya upuzi ambao upuzi huo unaweza ukawa umeitia kasoro swala. Wa bilmunafi lilkhushu', na kule zile harakati za kufutafuta inapingana na mtu aliye na khushu' watawadhu, na aliye mnyenyekevu. Wa annahu yushghilu almusalli, kitendo hicho cha kufutafuta kila saa inashughulisha mwenye kuswali. Wala mania min iradati al-amrain, na pia haipingani kwamba yote yanakusudiwa. Kufuta uso imekatazwa kwa sababu hekima yako unafuta zile rahma ambazo zinakujia kupitia sehemu uliyosujudia na upande wa kusujudia, na pia Inamaanisha kwamba imekatazwa ni kwa sababu inakuzuia wewe kuwa ni mtulivu na mnyenyekevu katika swala yako. Almuhafadhata ala rahmati allati aliqat bihi walbud anil ba'thi almunafi lilkhushu', kuhifadhi rahma ambayo inakuja kugandana na uso wako pale unapokuwa umeswali, na kujiepusha na upuzi ambao unaweza ukapunguza khushu katika swala yako. Naam, ndugu mtazamaji, yustahabu limuridi sala an yusawi makana salatihi wa mawdhi'a sujudihi lialla yahtaja ila dhalika athnai sala. Yampasa mtu ambaye anaswali wakati anataka kuswali asawazishe sehemu atakaposujudia, ima pa kuwekea magoti yake ama vidole vyake au mikono yake au uso wake kabla hajaanza sala yake, ili asije kalihitajia hilo wakati tayari ameshaanza swala, na hiyo itahesabika kana kwamba amefanya upuzi ndani ya swala. Walialla yanshaghila balihi bihi fi sala. Jumhurul ulama hamalu dhalika ala alkaraha, jopo kubwa la wanaochuoni wameonelea kwamba hilo linachukiza, la ala taharimi, na wala sio haramu, lianna almukhalafati laysat kabira, kwa sababu kosa hapa sio kubwa, wal harakatu laysat kathira, na haraka sio nyingi, fahuwa min makruhati sala, kwani jambo hilo ni katika yale yanayochukiza ndani ya swala yako. Kwa hiyo nitakana uchukue tahadhari kubwa, isiwe umeingiza kitu kinachochukiza katika swala yako, bali unatakana uiepushe swala yako na vitu vyenye kuchukiza, na ujitahidi katika swala yako iwe ni swala ambayo imejawa na unyenyekevu na hofu ya Allah tabaraka wa taala, na kuwa ni mtulivu katika swala, na kuwa wewe unashughulishwa na yale ambayo yanahusiana na swala na wala haushughulishi na yale ambayo hayahusiani na swala. Ndugu mtazamaji, kufika hapa nikwambie tumefika tamati ya kipindi chetu. Kila lenye mwanzo huwa lina mwisho. Ni muombe Allah tabaraka wa taala aturuzuku mioyo yetu ikhlasi na unyenyekevu ndani ya ibada zetu na nje ya ibada zetu, na Allah ajalie kuwa ni katika wale waja walio na unyenyekevu ndani ya swala zao, na atujalie Allah nyoyo zetu kuwa na ikhlasi katika matendo yetu, na Allah ajalie mioyo yetu iwe na takwa na istiqama na khushu na iman, na Allah atunyanyue daraja katika wale ambao wako daraja ya juu, tena daraja ya kuwafika na kuwa karibu na annabiyina, as-siddiqina, as-salihina, washuhadai wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.